Na Watanzania wanahimizwa kutumia teknolojia mpya kuhifadhi mazao ya nafaka kwa lengo la kuzuia matumizi ya viuatilifu katika kutunza mazao ambayo epuka sumu ambayo inaweza kuleta madhara kwa mlaji wa mwisho. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma, Sezaria Makota, wakati akizindua matumizi ya teknolojia mpya ya kuhifadhi mazao maarufu silo katika kata ya Kingale wilayani Kondoa mkoani Dodoma. Mwandishi wetu Malio Cheto Njedengwa anatuarifu zaidi kutoka Kingale, Kondoa.
Uzinduzi wa teknolojia mpya wa utunzaji wa mazao maarufu kama silo ambayo inafanyika katika kata ya Kingale wilayani Kondoa mkoani Dodoma. Katibu mradi huo kutoka Helvetas Shamimu Daudi na fundi wa kutengeneza vihenge hivyo Isiaka Juma wanasema teknolojia hiyo iwapo itatumiwa na wananchi itazuia upotevu wa mazao na kuepusha kula vyakula vyenye sumu zinazotokana na kemikali zinazotumika kuhifadhia mazao.
Teknolojia hizi hazisaidii tu chakula katika ngazi ya kaya. Teknolojia hizi zinaweza zikaingiza kipato cha familia. Ambazo zilihifadhi mwaka jana kuanzia mwezi wa 8 katika tani moja walihifadhi gunia, na tulizinunua gunia zile kwa wakati ule kwa soko ilikuwa ni shilingi 60,000 kwa gunia moja, lakini tulizifunga katika manyumba yao na tukaziweka mpaka mwaka huu mwezi wa pili mwaka huu tarehe 20, magunia yale yale ambayo waliyauza kwa shilingi 60,000 mwaka huu wameyauza tena kwa 140,000 kwa gunia.
Pia na matumizi ile mifuko ya kawaida. Watu wengi wamezoea kutumia mifuko ya kawaida ambayo pia inasumbuliwa na wadudu kama panya, wengine mchwa, kutokana na sehemu za uhifadhi. Lakini kwenye teknolojia yetu ya silo ni teknolojia nzuri na inahifadhi nafaka zetu zikiwa sahihi kabisa, na pia vile vile natuokoa na matumizi ya madawa.
Akizindua teknolojia hizo, mkuu wa wilaya ya Kondoa Sezaria Makota amewataka wananchi kuzitumia kuhifadhia mazao ili kuhakikisha usalama wa chakula katika kila kaya.
Jamani, kwa kutumia zana hizi tutajiepusha na matatizo ya kutumia madawa ambayo yana sumu katika kuhifadhi nafaka. Ukitumia zana hizi uhitaji dawa ya aina yoyote. Tuko pamoja? Kwa sababu ndugu zangu Wanamsua na Kingale kwa ujumla wake, madhara ya madawa yale kwa kutokutumia sahihi, wananchi wengi imetuletea shida sana katika wilaya yetu ya Kondoa. Sasa tumepata mkombozi. Mkombozi ndio hizi, kutumia pits na kutumia silo za chuma. Ina maana hakuna dawa yoyote ambayo itatumika katika kuhifadhi ambayo itakuwa na matumizi mabaya na hatimaye kutuletea madhara na kutuletea magonjwa.
Wananchi waliohudhuria uzinduzi wa teknolojia hizo wakatoa maoni yao.
Yaani ni nzuri sana kwa ajili unapowekea mahindi yako pale, ukishayafunga ni hamna mdudu yote atakayoingia. Hata ukiyafungua ni mazuri tu na ni masafi, hayana uchafu wowote.
Bei sasa hivi bwana, kwa kuwa mahindi hayajatobolewa, nauza gunia moja kwa 100,000.
Teknolojia ya silo na mifuko ya PICS zikitumiwa na wananchi kuhifadhia nafaka zitasaidia kuzuia upotevu wa mazao na kuongeza kipato cha mkulima kwa zaidi ya 90%. Malio Cheto, TBC, Kondoa.